Leo ni siku ya ukimwi duniani. Hebu tuzungumze hapa kwa kuanza, labda tathmini zinasemaje huko? Tumepunguza, tumezidi?
Kwa mjibu wa tafiti wa kitaifa viashiria vya maambukizi ya VVU wa mwaka 2022 na 23, maambukizi au level ya maambukizi ya VVU kwa hapa nchini yamepungua kutoka 4.7 ambayo ilikuwa kwa mwaka 2016-17 mpaka hivi sasa tunapoongea ni 4.4.
Wow.
Yes, kwa hiyo hali ya maambukizi imeshuka.
Okay.
Yes.
Lakini tukiachia mbali kushuka kwa hali ya maambukizi, unadhani inasababishwa na nini? Kwa sababu kelele zimepungua tunavyoziona. Nini kimesababisha kupungua kwa hali ya maambukizi?
Ni jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na Wizara ya Afya, ambapo tumekuwa tukitoa elimu na hamasa ya watu kujitokeza kupima, lakini vile vile njia mbalimbali ambazo wamehamasisha wananchi kutumia namna ya kujikinga na maambukizi mapya ikiwemo matumizi ya kondom, lakini vile vile kuna njia zingine ambazo wanatumia baadhi ya watu kwa ajili ya kuzuia asipate maambukizi, inaitwa tiba kinga.
Okay, ikoje?
Yes, PrEP, ambayo anatumia dawa kwa muda fulani, ambao sasa akitokea bahati mbaya aka katika kufanya katika tendo la ngono na ambayo sio salama, lakini kama katumia hiyo dawa itamsaidia asiweze kupata maambukizi, ambayo inaitwa hiyo ni PrEP au tiba kinga.
Wow.
Ambayo mtu yote anaweza kutumia.
Hiyo ni kwa ajili ya makundi maalum, especially wale wadada wanafanya mapenzi ya wanafanya biashara za ngono
Ala.
Okay.
Yaani kwa ujumla hiyo inatolewa kwa makundi ambayo yako hatarini zaidi katika kupata maambukizi.
au
Okay.
Na sio wakati wote mtu anaweza kuwa katika hatarishi ya kupata maambukizi ya ukimwi. Hata ambaye hayuko kwenye makundi maalum, ukiona ninakoelekea huku chochote kinaweza kutokea, wewe unaruhusiwa kutumia. Ukishatoka kwenye ile riski au yale uhatari wa kupata maambukizi ya ukimwi, unaweza kuiacha. Ile sio endelevu, inatumika tu wakati ambao inaonekana uko kwenye mazingira au hatarishi ya kuweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Na zinapatikana kwenye maduka ya madawa, kwa maana ukifika kwenye duka la madawa ukahitaji hiyo PrEP unaipata
hapana.
Hapana, zinatoka kwenye vituo vya afya.
Hapana.
Yeah, Victoria.
mpaka kwenye vituo vya afya.
Na inapatikana vituo vya afya kwa sababu kuna utaalamu wake wa namna ya kuzitoa. Kuna vipimo vinahitajika kufanyika kabla, maana kuna unaweza kukutana na tatizo alafu ukampa ikaleta shida zaidi.
Okay.
Kwa hiyo afike kituo cha afya aweze kufanyiwa check up au kuweza kuchekiwa baadhi ya vipimo fulani na kupata maelekezo ya namna ya kutumia, namna ya kuzitunza na maelekezo mengine ili ziweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Maana unajua zingewekwa mtaani kama P2 ingekuwa swala jingine.
Lakini kuna wengine pia ambao unajikuta labda mwenza mmoja anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi,
Okay.
Okay.
kwa yule pia naye anaweza akatumia hizo dawa ili imkinge kwa ajili ya asiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi,
Hapo kidogo afadhali nimeelewa. Ile ya mwanzo ile bado najiuliza, bado ina maswali, kuja kuuliza zaidi.
Ya, kwa maana ya kwamba labda unaishi na mwenzio yeye ana VVU, wewe hauna, unaweza kupewa hizo kwa ajili ya kuendelea kujikinga.
ya kuendelea kukinga.